Na tunamshukuru Mama Samia, ametujengea shule mpya, tutapunguza urefu wa umbali. Mpaka sasa hivi kuna watoto ambao hawasomi kwa ajili ya shule ambayo ni mbali. Kuanzia sasa watoto wa Lemanda watasoma.
Mama Samia ametujengea shule mpya, tunashukuru. Tunatembea mbali sana tukiwa tunaenda shuleni, tunakushukuru sana. Watoto wengi walikuwa hawasomi kwa ajili ya umbali, lakini sasa hivi watasoma.
Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule, maana wadogo zangu wenzangu kuna wenzangu wanaotoka mbali na sasa hivi shule imeletwa karibu na nyumbani kwao, kwa hiyo watoto wadogo tena hawapati shida kupandisha hadi huku juu, na sasa hivi tunafundishwa vizuri. Kwa mfano, kuna wadada wa kike wanamaliza hapa shuleni na kuna ambao hawaji shuleni kabisa. Kwa sasa, kwa sababu shule imekuwa karibu na wao, wanaweza wakasoma.
Kwanza tunashukuru kwa kutuletea kabisa shule ambayo tumeshindwa kujenga kwa sababu ya ukame huko chini. Wajukuu zetu kwa kweli wakifunguliwa ile shule, atakuwa hata hii shule atakuwa na nafasi kidogo ya mtoto kuweza kusoma vizuri tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba tu mpelekeni salamu na Mungu ampe afya mzuri pamoja na serikali yake ya awamu ya sita, asaidie wananchi, na mlitusaidia kabisa kitu ambacho hatungeweza kujenga kabisa pamoja na kuvuga, lakini serikali ametuwezesha tuwe na shule. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mimi kama mimi sijasoma na wajukuu zangu wote wanaenda shuleni kuanzia chekechea mpaka darasa la saba mpaka sekondari. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutusaidia hivyo. Kwa hiyo pelekeni Rais, Mheshimiwa Rais salamu ya hongera. Mungu amuongezee afya mzuri, azidi kutusaidia, azidi kutukumbuka.
Tunamshukuru sana zaidi kwa sababu rais yetu amefanya la maana kubwa sana. Hatujawahi kupata rais ingine kuliko huyu, lakini tunaomba yeye asipate homa yoyote maisha yake, kwa sababu ametukumbuka zaidi. Hakuna shule iliyojengwa hapo Oldonyosambu bila hii. Ni hii shule ndio tumeona kabisa kwamba amejengwa na rais yetu hii. Tuko tayari kuangalia watoto wetu, kwa sababu tukianza kuangalia itakuwa sasa ni shida, na watoto wamepata raha tayari, raha ameshapata. Kwa hiyo lazima tuangalie watoto vizuri, kama chakula, nguo, yani kila kitu, daftari.